Mtazamaji wa Television Tumaini, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Nina furaha kukutana nawe tena katika kipindi hiki cha Tumaini Jipya. Nikukumbushe tu ni kipindi kinachozungumzia swala zima la maadili, hususan maadili yetu ya Kitanzania. Tunajuzana mambo mengi yanayohusiana na maadili yetu, lakini pia tunakumbushana namna tunavyotakiwa kuyaishi maadili yetu ya Kitanzania, lakini yale ambayo hayatufai tuyaweke kando ili tuweze kusonga mbele na mwisho wa siku tuifanye jamii yetu, taifa letu kwa ujumla kuwa sehemu salama ya kuishi kila mmoja. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Kama kawaida katika studio yetu leo nipo na Mama Mtasiwa pekee na tutazungumzia swala zima la unyanyapaa na namna linavyoathiri maadili yetu ya Kitanzania. Unyanyapaa kwa namna gani? Usiondoke pembeni ya runinga yako. Mama, karibu.
Asante.
Za siku.
Nzuri tu za kazi.
Upo mama?
Nipo.
Mambo yanakwenda?
Yanaenda vizuri kabisa.
Karibu.
Asante, namshukuru Mungu.
Haya, kwa faida ya mtazamaji ambaye ndio kwanza kwa mara ya kwanza anaungana nasi leo, jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Anita Mtasiwa Kiwele, ambaye niko hapa sasa katika televisheni ya Tumaini kuhusu kipindi cha Tumaini Jipya. Leo nimependa kabisa na nina furaha kubwa kushirikiana nanyi kuwataarifu kwamba kuhusu maadili, mmomonyoko wa maadili, kiashiria kikubwa kimojawapo ni unyanyapaa.
Ndio.
Na huo unyanyapaa una vipengele vingi.
Haya. Na mtazamaji, basi moja kwa moja tuende kwenye vipengele ambavyo tumekuandalia siku ya leo kuweza kuvichambua kwa mama yetu hapa, Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Atatuchambulia kwa namna gani basi vipengele hivi vinaonyesha hali ya unyanyapaa ambayo inakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Mama Mtasiwa, tuanze na kipengele cha uzoefu. Uzoefu. Kwa nini uzoefu na kwa namna gani basi inaonekana kunyanyapaliwa hii hali ya uzoefu?
Hali ya uzoefu imetokana hivi. Katika taasisi fulani inayotoa huduma kuna vitu viwili vinavyotoa huduma.
Ndio.
Unaweza kukuta mtu huyo huyo mmoja ana elimu ya juu na ana uzoefu, basi anatoa huduma vizuri kabisa ya hali ya juu. Lakini Mungu Bwana, sijajua huwa inatokea vipi, ni mara chache sana kumkuta mtu wa aina hiyo.
Okay. Kwamba ana elimu na uzoefu pia.
Na uzoefu. Sasa sijui inatokana kwamba ule muda aliotumia kwenye elimu, muda mwingi huko alikuwa anakosa nini? Uzoefu.
Okay.
Sasa yuko yule aliyeingia kazini akiwa na elimu ya kiasi fulani, amefikia mpaka mahali fulani, anaweza akatoa huduma inayokaribiana kulingana na yule Mwenye elimu yake.
mwenye elimu yake.
Yani hapo kuna padri wangu mmoja anaitwa Father Christian Singano, yuko Magole. Alikuwa yani akinikuta pale kwenye grotto na sali rosari nini, anasema Mama Kiwele, njoo bwana, kuna practical huko.
Kuna practical.
Kuna practical unaweza kukuta labda kuna mtu anahitaji ushauri na nini.
Okay. Yeah.
Sasa kwamba hiyo rosari sasa hiyo iwe kwenye practical.
Ndio tuifanye kwa vitendo.
Nilifurahia sana hiyo kauli yake.
Okay.
Nikawa najitahidi kwamba kwa kweli vitu vingi tuwe tunavifanya nini? Practical. Ukimaliza kusali, practice.
Matendo zaidi.
kidogo kidogo.
Yeah.
Sasa hiyo nayosemea kwamba unaweza kukuta pia watu wawili tofauti, huyo mwenye experience na huyo mwenye elimu ya juu.
Mwenye elimu.
Jamii na wafanyakazi wote katika taasisi zote inatakiwa hivi vitu vyote vichanganyikane, viende pamoja linavyokuja swala la huduma.
Okay.
Mteja avipate vyote. Elimu hapo inakuwa imeshachambua lile swala na huduma hii tuitoeje, tufanyeje. Uzoefu umeshawekwa pale na uzoefu. Kwa hiyo unavyokuambia uzoefu, ina maana vikwazo vyote, milima na mabonde, alishajua namna ya kupanda, kuikwepa, kusawazisha. Kwa hiyo huduma inakuja inatokea safi. Ndio unaambiwa bwana, taasisi fulani inatoa huduma nzuri.
Huduma nzuri.
Kwa mfano anakuambia taasisi ya CRDB inatoa huduma nzuri kutokana na uzoefu.
Okay.
Kwa namna gani hali ya unyanyapaa inaingia kwenye ili neno uzoefu?
Ehe. Sasa mle mle ndani mle wale wafanyakazi wengine sasa wanaanza kuwa wanasema, hiki tunaambiwa tufanye eti kutokana na uzoefu kiliwahi kukwamisha na nini. Kaongea nani? Kaongea labda Mary.
Mary.
Mary mwenyewe kwa nini hajaongea profesa?
Mary ni nani?
Mary ni nani katika taasisi hii? Ana uzoefu. Uzoefu ni nini bwana?
Ana elimu.
Asituletee vitu vya kizamani. Sasa ukisema asituletee vitu vya kizamani, hicho kizamani ndio experience yenyewe, ndio practical yenyewe, ndio hiyo deliverance, yani ule utoaji wa zile huduma unamata na hivyo vitu vyote viwili. Ukishabagua tu hivyo, useme usikilize kwa yule ambaye anatumia elimu, yani ile ya kwenye kitabu zaidi, na labda hata experience kule alikosoma Ulaya, yani inakuwa wanasema impracticable, yani haiwezekani kwa hapa Tanzania. Ndio unaileta wewe sasa, unalazimisha. Ndio unakuta sasa malalamiko, manunguniko ya wapata huduma kwamba wale mbona hivi, mbona hiki kitu wana complicate? Kumbe yule anajua uzuri wake, lakini mpaka watu waelimishwe wazoee. Lakini yule mwenye uzoefu anavyokuambia hiki huduma inafanyika, mtu anaifurahia, huku nyinyi mnaendelea kurekebisha mifumo. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu cha kukiangalia sana. Wakurugenzi na viongozi wengi wa mataasisi, kuweni makini mnavyopanga vitu vya kazi, mnavyopanga idara, wafanyakazi waelimishwe kwamba wakipata maagizo ya aina fulani wajue they have to value na wafanyie kazi kwa sababu ni kutokana na uzoefu. Wawafundishe kuwa na heshima na kuthamini. Kwa sababu wanazoea afu wanaambukizana, basi inakuwa kama kamtindo. Mtu akiangalia, yupo bosi fulani, achana naye, tumgoje profesa akija, tumgoje au dokta akija.
Profesa Mtasiwa.
Profesa Mtasiwa. Au tumgoje dokta fulani aje. Hiyo inakuwa sio vizuri. Yaani ninavyokuambia hivyo, elimu na experience ziende sambamba, zimezisaidia taasisi nyingi. Hata Benki Kuu ina wakongwe. Hata nini hizi CRDB zina wakongwe. Ni tofauti na benki ambazo zimeanzaanza hivi karibuni. Wako akina Meriuda tu peke yao. Basi mara wazodoe, mara wafanye nini. Kitu kingine anaulizwa na mteja kimemzidi nguvu, hata namna ya kujidefend kwamba hicho ni kitengo fulani, ili asionekane hajui. Basi yeye anaanza kujibu majibu ya kumfanya yule akate tamaa aondoke. Na mtu anasema basi acha niende benki nyingine. Fine. Anaambia fine, yeye hajui madhara, hajui mshahara unazidi kupungua hivyo kutokana na wateja wanapungua.
Wanaondoka.
Hiyo ndio kuhusu uzoefu.
Naam, mtazamaji unatazama kipindi cha Tumaini Jipya na mada ambayo tunazungumzia leo ni unyanyapaa. Tunaangalia namna unavyoathiri maadili yetu. Kumbe hata ukiunyanyapaa uzoefu ndani ya taasisi, sehemu yoyote ile, unakwenda kinyume na maadili yako wewe Mtanzania. Hivyo basi tuendelee kubadilika basi ili tuweke maadili yetu katika hali njema, hali ya usawa, na mwisho wa siku tuifanye dunia yetu kuwa paradiso. Tunakwenda kwenye kiashiria kingine, Mama Mtasiwa.
Sawa.
Kiashiria kingine ni elimu.
Elimu. Ule unyanyapaa kuhusu elimu. Kuna ofisi nyingi sana, vitengo vingine ni vitengo vya maana kabisa vinavyokuwa moja kwa moja vinahusiana na wateja. Navyosema hivi wateja kwa sababu taasisi zote mwisho wa siku zina wateja. Mwisho wa siku zinatoa huduma. Sasa katika upangaji kazi wale watu katika management au wakurugenzi wazisimamie vizuri idara, au hata katika makanisa, hata katika vyama, mahali popote panapohusu watu zaidi ya 100, watu wapi, zinakuwa ni kukutana na hao watu wanavyowaweka watu, wasifate tu elimu elimu elimu, ile training ile, yani namna ya kurecruit watu.
Waende navyo hivi vitu vyote sambamba, wanavyohoji, wanavyowapanga watu waliotoka shuleni pamoja na vyeti vyao, wawaweke karibu na watu ambao wana uzoefu.
Wana uzoefu. Kwa hiyo elimu na uzoefu vikishirikiana tunapata jambo moja zuri.
Wanapata jambo zuri. Kwa hiyo wale nao wenye experience wasiwanyanyapae wenye elimu. Navyosema wasiwanyanyapae, yani wanawaogopa, wanawatenga kwamba nitaongea na huyo bwana ana masters ana nini afa ananidharau, kwa sababu ye mwenyewe yule anaonyesha kuto kumaccept yule mwenye elimu ndogo. Kwa hiyo hiki kitu mimi natoa kama wazo, natoa kama wazo na waasa watu wengi kwenye taasisi, utaukosa mpunga kwa uvivu wa kupembua.
We. Lazima upembue
Unakosa ubwabwa mzuri kwa sababu hutaki kupembua na kula pumba. Changanyikana na mtu mwenye experience, hata kama ana elimu ndogo, hawezi kusaini payroll yako. Your payroll is there. Changanyikana ili upate faida. Jifungieni ndani, muamue hiki tukifanya hiki, wewe mwenzangu utafanya hiki, utafanya hiki. Pendaneni ili mkifungua dirisha watu waone yes, niko mahali sahihi, nipo Tumaini. Ukiambiwa yule ni darasa la saba, yule haiwezekani bwana, mbona atangaza vizuri vile na nini na nini, wakajue wenyewe huko. Lakini pale kwenye front desk wakute wanashindwa kutofautisha. It's very important.
Haya. Mtazamaji, hapa tunaona kwamba ushirikiano, uwe na elimu usiwe na elimu, lakini tunasema umoja ni nguvu, si ndio? Mimi nikaweka nguvu yangu, wewe ukaweka ya kwako, tunatoa kitu kimoja kizuri kabisa.
Kizuri.
Lakini kuwanyanyapaa watu ambao wana elimu ya chini, wewe ukajiona niko na elimu ya juu, huyu Mary vipi huyu, unakosa mengi, lakini pia ni kinyume na maadili yetu ya Kitanzania.
Unakosa mengi.
Watanzania ni wamoja jamani, si ndio?
Tupendane.
Tupendane, tushirikiane, tuweze kuifanya dunia kuwa sehemu salama kabisa. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea tunavyo viashiria vingine vya unyanyapaa ambavyo vinakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Usiondoke, baki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena, unatazama Tumaini Jipya kama ndio kwanza unaungana nasi, na nikukumbushe tu ni kipindi kinachozungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Tumepata kuona viashiria vingi vinavyoonyesha kwamba vinakwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Tukizungumzia neno maadili, mtazamaji, ndani yake kuna heshima, hekima, busara, bila kusahau uwajibikaji. Kumbe uwajibikaji ni maadili, tunatakiwa kuwajibika vyema ili kuyafuata maadili yetu ya Kitanzania. Mada ambayo tunaizungumzia leo mtazamaji ni unyanyapaa. Tunaangalia namna unavyoathiri maadili yetu ya Kitanzania katika nyanja mbalimbali. Ninaye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, tunaendelea kusonga mbele kuichambua mada hii ambayo tumeiweka mezani leo.
Mama, narudi tena kwako. Tumetazama uzoefu na namna gani unavyonyanyapaliwa huko kwenye taasisi mbalimbali, elimu tumetazama pia, lakini sasa tunatazama uwezo wa fedha na hali ya unyanyapaa imekaaje hii?
Ehe. Uwezo wa fedha sasa natoka pia hata kwenye taasisi ambazo ni official.
Yes.
Pale sasa si ni kazi, inakuwa haihusu uwezo wa fedha na nini sana.
Yes.
Sasa unakuja kwenye taasisi za makanisa makanisa au za siasa ambazo zinaenda kijamii zaidi
Na vikundi mbalimbali vya kijamii.
vikundi mbalimbali, vikundi vya umoja, vikoba, vinini. Ehe. Kule kukiingia swala nani ana pesa na nani hana pesa ni swala la hatari, ni unyanyapaa wa hatari, kwa sababu utakuta Mary kafiwa au kaumwa, eti watu sasa si mnaenda kumwombea, kwenda kusali, yaani wawe wanne hivi, usiombe awepo anitamtasiwa hapo Kiwele.
We, mtasali rozari matendo yote hapo.
Sasa labda hapo anaweza kawa wanaogopa, kwa mwenyekiti, wacha twende tu tukasali, unaona. Lakini kuna mwingine sasa wanaangalia pia, mi huwa navichunguza sana vikundi, unakuta kwa mgonjwa yule mwenye uwezo wanajaa, yani hapo jamani, tukamwone tukamwone tukamwone.
Mnajaa.
Mwingine unasema leo kesho, tuko wawili basi tusiende, tuko wachache mno, watatu, siku ya nne ndio watu twende, lakini tuwai jamani,
Umebaki peke yako hapo. Ukiwa unajikuta mwenyewe.
tukifika tuharakishe. Sasa hiyo ndio unyanyapaa kiasi kwamba unaleta makwazo, na ukishaona kitu kinaletwa makwazo, basi hapo kuna mmomonyoko fulani wa maadili, kuna mmomonyoko fulani wa heshima, kuna upungufu fulani wa hekima, kama ulivyosema kunahitajika hekima, heshima, busara, msiba, utii, unamsikiliza kwa sababu kiongozi fulani ana uwezo wa fedha, lakini kiongozi mwingine mi katibu msaidizi ndio Mary Yuda maskini hata 300 hawezi kukupa.
Maadili. Busara. Utii.
Bwana wewe andika vitu hata tukujadili hivyo na nini na nini, yani wanamzobea zobea.
Tulisahau hiyo ajenda.
Unakuta mwisho wa siku wengi wale wasio na uwezo wa pesa wanaogopa hata kuongoza, kwa sababu hata sauti anakuwa hana, yeye mwenyewe anaweza kuwaogopa watu.
Okay. Anakuwa hana.
Nitamwambiaje mama Kiwele hivi mimi hata sijasoma, hivi mimi hata siendeshi gari kama yeye, nimwambieje kwa nini hajafika jumuiya? Ni watu wachache sana wenye courage ile sasa kwenda kumwambia profesa hujafika jumuiya, dokta hujafika jumuiya, hujawajibika, tunavyoenda hija utakiwe uandikishe jina.
Hujawajibika. Wewe ni Mkristo.
Oh, niliweka kwenye WhatsApp, uliweka kwenye WhatsApp, nani anaingia kwenye WhatsApp kila saa? Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo, unyanyapaa kuhusu uwezo wa fedha unazidi kuwa, yani inakuwa ni tabia, ni tabia, ni tabia, inajenga, yani inatokana nayo mazoea, wanazoea tabia. Zisipokemewa, tusipoainisha kama hivi kwenye vyombo vya habari, viongozi kuweni makini, kwenye makanisa, kwenye nini, Unaona? Hata sisi wenyewe kama mtu tu na uwezo unapenda ile sijui saizi kuna kutoa nini nini, mnajipanga pale, mmepiga pamba zenu kama akina Mary, mzee Yuda yuko pembeni hapa, mama Yuda si matrona yuko huku, watoto wake wote, au mwingine yuko Tumaini, mwingine yuko ITV, mwingine yuko sasa unajua vitu kama hivi ni kuwa makini sana, hata ule upangaji wa vitu, basi wale hata mnaweza mkawaweka wa mwisho, yule mwingine yule, jamani bibi tangulia tangulia, wewe tena ndio umetoa zaidi, kama Yesu alivyosema yule mama mjane ametoa sana, ile yani inawakonga Wale watu ambao hawana uwezo, kile kidogo chao, unajua kikiwa kwa wingi kinakuwa kikubwa.
Yeah. Ndio.
Sasa watu kama hao wakiinuka na yule mwingine wajua ainuke zaidi, ndipo tunavyosonga mbele katika utoaji wa shukrani zetu wa nini. Kwa hiyo treatment tunasema ile namna ya kuwahendo watu katika makundi ya aina mbalimbali kuhusu uwezo wa fedha na nini, lazima uwe makini sana, ujaribu kuwa neutralize, hata wakati mwingine kuwaonyaonya kidogo kwa pembeni, kwamba unajua ukifanya hivi watu wanaona kwamba kwa sababu wewe una pesa ndio maana unasema hiki, kwa sababu wewe una pesa ndio maana unafanya hiki.
Ndio maana. Hakuna anaweza kukupinga.
Unamuonya polepole kipembeni, na ndio maana ya kuwa kiongozi, uwe unajua kusoma mazingira ili usije ukafukuza watu katika kikundi chenu, kuleta mvuto, yani mtu ajisikie nikienda pale, yani wananipenda hata kama sina hata mchango.
Okay. Awe na amani.
E, awe na amani.
Haya, na mtazamaji, ni Tumaini Jipya unatazama, kama ndio kwanza unaungana nasi, na nipo na Mama Anita Mtasiwa Kiwele, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni unyanyapaa na namna unavyoathiri maadili yetu ya Kitanzania, umri na hali ya unyanyapaa. Hili limekaaje na ni wapi kitu hiki kinatokea?
Tena hiyo ndo naunganisha hapo hapo vikundi hivyo hivyo Hata mpaka hivyo sasa, hiyo ni vikundi vyote kwa nchi yote, hata kwa vyama vya siasa vya nini. Kuna ile mtu, kuna kundi linaitwa la wazee, vijana, sijui ni si ni makundi, lakini the way itakavyotamkwa la wazee na maneno mengine yanayofuatiwa yanaleta ukosefu wa maadili.
Yes. Namna gani?
Wazee hao bwana, wazee hao, wazee wangekaa nyuma kule, jamani, wanatuchelewesha. Wazee wangefanya hivi. Yani una base a complain as if ni dhambi kuwa mzee, as if ni kosa kuwa mzee.
Okay. Unasahau kwamba nawe utafika siku moja kuwa mzee kama Mungu akikujalia uhai.
Kwanza hawaoti hata kuota kwamba wapo kuna kufika.
Angalii kesho.
Nakumbuka, yani umenikumbusha mbali tulivyokuwa wasichana sichana kule kwenye kanisa kule, basi Iringa kule, Kanisa letu moja la mjini, kanisa Katoliki Mshindo.
Mshindo.
Basi tunakuwa tunaenda hivi shule, tunakutana na wale wamama wa misa za asubuhi wangapi wangapi,
Wakina Mama Mtasiwa wa sasa.
Wanarudi hivi labda wanaongea ongea nini, yaani huwezi amini, tunaambiana kabisa ndio tule tuzee wanatosema tunasali lakini tuchawi. Kwa hiyo zile mada zikiendelea leo hii unajua ni kama miaka 40 iliyopita au 45 iliyopita au 42, 43, yaani sishangai, unaona.
Zinarudi kwenu. Yes.
Kwa hiyo wanapenda kushare, kuwaelimisha watu kwamba hiyo ni mtazamo tu, ni kuto kuelewa kwa nini waende asubuhi sana, kwa nini waende wakasali, kwa nini kila siku waende.
Yes.
Sasa ndio unaanza kuona sasa una watoto, una wajukuu wako sehemu mbalimbali, umeshapitia mengi, una marehemu wa kuwaombea, una wagonjwa, una wanaosoma, wanaotafuta ajira.
Okay.
Usipoenda wewe hawasali hao wote, wanaamka wanakurupuka kama wanatoka zizi la ng'ombe, panda mabasi eh? Kumbe kwa ile misa unayotolea unaungana na ulimwengu mzima asubuhi mapema kuukabidhi ulimwengu kwa Mungu, kuukabidhi ukoo kwa Mungu, familia yako kwa Mungu, watoto, wajukuu, na kufanya maombi ya pekee kwa huyu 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 muda ule ule, tena nusu saa au dakika 40.
Mzema, yes.
Basi unatoka unarudi nyumbani, unaanza kuendelea na kazi zingine. Mtu anasema kwani hawana kazi? Wewe hiyo hata ukilala saa 12 mpaka saa 1, bora ufanye kazi ya kusali kuliko kukaa hujafanya kazi.
Mama Mtasiwa, nikuulize swali la kizushi hapo.
Mm-hmm.
Hiyo miaka 42 iliyopita wakati mkiwaona bibi ama kina mama wakitoka misa za asubuhi huko Iringa Mshindo huko, uliwaza na wewe utakuwa kama wale sasa hivi?
Sikuwa najua kwanza, Sikuwa najua kwamba itakuja kufikia niwe kama wale, niwe naenda kila siku.
Na mimi naenda asubuhi kila siku.
Kwa nini kwanza?
Ndio umekuwa hivyo sasa.
Asubuhi na baridi yote ile na nini, kweli nilikuwa sielewi. Kwa hiyo nikawa naona hawa lazima wana agenda yao, kuwa vichawi vinaweza au nini. Lakini Mungu najua alisamehe kwa sababu hujui uwazalo wala utendalo wala unenalo, hujui.
Unajisikiaje lakini sasa hivi umekuwa wa kwanza kanisani asubuhi?
Sana sana.
Kila siku.
Na ninawaasa waanze kufanya tizi. Wote ambao wameanza kunusa harufu ya maisha ni nini, wameanza kujitambua. Maisha ya kiroho hayakupotezei muda, kumbe muda upo.
Okay.
Na ninashukuru nimeanza muda mrefu toka hata nikiwa kazini. Misa za asubuhi wakiweka saa 11 kuabudu Ekaristi nipo. Tunaabudu Ekaristi nini nini, saa 12 misa, nusu saa dakika 40 ndio naenda kazini. Sasa nilikuwa nawaza huu muda huu ningeweza kuwa nafanya nini?
Okay.
Huna kitu cha kufanya cha maana. Uweze ukasonga ugali hiyo asubuhi, uweze ukaanza kutenga maharage alfajiri. Unaona? Sana sana utakaa utaanza kupaka wanja, utakaa utaanza kubana nywele, unafumua hivi unafumua hivi. Sasa kipi kina faida? Bora nijiandae mapema jioni, vitu vya asubuhi viwe vichache, niwahi nyumba ya Mungu.
Kanisani.
Mungu kwanza, vingine baadaye.
Mengine baadaye.
Kama msikitini wanaendaga ile saa kumi na moja ile.
Saa kumi na moja.
Watu wanaenda msikitini. Kuna kijana mmoja tulikuwa naye kazini swala 5. Anasema kabisa, anasema anaenda msikitini, anarudi nyumbani, anakunywa chai, ndo anakuja kazini.
Safi.
Sasa nitamjibu nini Mungu? Kwa sababu gari ninayo na muda nimeshajipangia na ninawahi kazini. Kwa nini siende msikitini? Nikaambia labda unaweza kuwa unafikiria uende jioni. Nilikuwa namuhoji sana. Akasema a, jioni haina baraka kama ile ya asubuhi. Ule usingizi unavyojinyima ule ndio baraka za Mwenyezi Mungu pale pale ndio zinapotolewa. Anasema pale ndio kwenye kifundo ile swala ile ya asubuhi, ile swali kabla hujaswaliwa.
Basi jitahidi kuniamsha na wewe asubuhi tuwe tunakuja wote.
Wewe unaniweka tu simuoni.
Na mtazamaji, tunaelekea ukingoni kwa sasa, lakini kabla tujatamatisha, mama, basi utuambie nini tufanye, nini kifanyike ili kuweza kuondoa hii hali ya unyanyapaa katika sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu za kazi, hali ambayo inaonekana kwenda kinyume na maadili yetu.
Daima daima, ama kitengo cha human resource. Hata human resource anaweza akawa asiwe na hicho kitu. Wakurugenzi wale waunde mkakati ama human resource au nini ambayo ya beside training ya hivi vitu wakiviainisha, wanaitisha hata mara moja kwa mwezi. 1 hour training ya asubuhi kuwaasa watu pale wana madhehebu mbalimbali hata wapagani, kwamba wawe na maadili, wawe na ethics, wawe na heshima, ibada, busara, hekima,
Utii, adabu, na uwajibikaji.
utii, adabu, upendo, uwajibikaji mzuri, ili wapate faida. Unakuta hata mlinzi anaweza kuja kupendekeza kitu asijue anapendekeza kitu kikubwa sana.
Yes.
Huko ndani mngekuwa mnafanya hivi, mnafanya hivi, watu tunawazuia, alafu bado siku hiyo mmemzuia, mnamwambia angoje mpaka mtu akitoka ndani, inafika mpaka jioni mnafunga ofisi, hakupata huduma, tumemkalisha. Bora tuwaambie kabisa, wakifika watatu, zaidi ya watatu, wewe nenda nyumbani.
Okay. Na mtazamaji, ndivyo tunavyotamatisha kipindi hiki cha Tumaini Jipya, kipindi kinachozungumzia swala zima la maadili. Na shukrani kwako Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Mungu akubariki mama, uzidi kumtumikia.
Amina.
Amina. Asante kwa wewe ambaye umetupa muda wako kutazama kipindi hiki mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Lakini shukrani nyingine zimwendee mpiga picha Simon Peter, asante sana. Na mada ambayo tulikuwa tukizungumzia leo, ni kukumbusha tu mtazamaji, ni Unyanyapaa unavyoathiri maadili yetu ya Kitanzania. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante na Mungu akubariki.